Na hapa nitasema kwa uwazi sana, ashakumsi matusi, nitasema na kuwataka kila mmoja tuache kujificha ficha, tukayaseme wazi, kwa sababu bila kufanya hivyo tunatengeneza janga la taifa. Sisi tumefanya ufuatiliaji kwa kiasi fulani, naweza kusema uchunguzi wa awali kwenye baadhi ya shule katika manispaa yetu au katika wilaya yetu ya Mpanda, na tumebaini mambo ya kutisha kabisa ambayo yanafanyika huko kwenye shule za msingi, shule za sekondari, vituo vya kulelea watoto wadogo, vituo vya kulelea watoto yatima na maeneo mengine kama hayo ambao watoto wetu na vijana wetu wanakusanyika pale kwa ajili ya madhumuni mbalimbali. Tumebaini kwamba kuna ufanyikaji wa mapenzi kinyume na maumbile kwa maana ya ulawiti. Kuna ufanyikaji wa mapenzi pia nadhani nayo ni kinyume na maumbile kwa maana ya usagaji. Kuna pia ufanyikaji wa mapenzi kwa nguvu kwa maana ya ubakaji, na hayo yanawahusisha watu mbalimbali. Yako mazingira ambayo wanafunzi kwa wanafunzi wanafanyiana michezo hiyo. Yako mazingira ambayo baadhi ya walimu wachache na wafanyakazi wachache kwenye shule zetu wanawafanyia wanafunzi mambo hayo. Lakini yako mazingira ambayo vijana na watu wazima walioko mtaani au walioko kwenye jamii wanawatumia watoto na kuwafanyia mambo hayo, na jambo hili linaenea, na kama nilivyotangulia kusema sio dogo katika mkoa wetu. Kuna baadhi ya shule za mabweni watoto wanalala wawili wawili, watoto wa kiume kwa wa kiume wanalala kitanda kimoja, wa kike kwa wa kike wanalala kitanda kimoja, na usiku watoto hao hao ndio waliotupa taarifa, wanaona yanayofanyika kwenye mabweni, na wakati mwingine matroni yupo na hachukui hatua, na wakati mwingine baadhi, hiyo tumeona kwenye magazeti, baadhi ya matroni patroni wao ndio wanawatuma watoto wafanyiane michezo hiyo. Ndugu zangu, hali sio nzuri, tuchukue hatua zinazostahili, tukemee mambo haya ili mkoa wetu uendelee kuwa na kizazi chenye maadili, na kwa maana hiyo tutachangia katika taifa zima kuwa na taifa lenye maadili. Katika uchunguzi tuliofanya tu kwa wilaya moja na wilaya nyingine zinaendelea, tumebaini mambo ya kutisha kabisa. Naomba nitoe maelekezo yafuatayo. La kwanza, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi na maeneo yake mengine yote, hakikisheni ule wajibu wenu wa kuwa na dawati maalum kwa ajili ya watoto na wanawake lifanye kazi kikamilifu kwenye ngazi zote, ili inapobainika tatizo kama hilo basi lichukuliwe hatua zinazostahili kwa haraka. Lakini kwa mambo mengine yote yanayoletwa katika vipengele hivi nilivyovitaja, hakikisheni mnayafanyia kazi kwa haraka na sheria ichukue mkondo wake. Lakini jamii kwa ujumla, wazazi, walezi, viongozi katika jamii na wananchi wote kwa ujumla, naomba tupaze sauti, tukatae jambo hili kwa kulitaja kabisa kwamba ulawiti hapana, kusagana hapana, ubakaji hapana. Tunavyoendelea kuyazungumza kwa kuona aibu kwamba tunaongelea chumbani, watoto wetu wengi wanafanyiwa hivyo, wanaharibikiwa na mambo yale yanabaki chini ya uvungu. Tunatengeneza jamii ya ajabu kama hatutayakemea mambo haya katika mkoa wetu wa Katavi na kuhakikisha hayaendelei kutokea. Nadhani mmenielewa. Lakini hatua ambazo tutazichukua sisi kama serikali, ziko hatua ambazo tumeanza. Kwa mfano, tulikutana na mabweni bubu kwenye shule za msingi za binafsi na tumeyafunga. Lakini vituo vya kulelea watoto ambavyo haviko kwenye utaratibu, hawana vibali, hawana leseni aina yoyote na wala serikali haifahamu, navyo pia vimefungwa na tunaendelea. Tunayo orodha kubwa, nataka niwaambie tuna orodha kubwa inayoonyesha kwamba kuna ukiukwaji mkubwa wa maadili ndani ya taasisi zetu hizi ambazo tunazitegemea ndio wawe wanawafundisha watoto wetu maadili ya Kitanzania. Naomba kila mmoja achukue hatua. Ukihisi kwenye jamii yako, kwenye familia yako, kwa jirani yako kuna tatizo kama hili, naomba usilikalie kimya. Ndugu zangu, tusinyamazie jambo hili. Ni janga kubwa kwa taifa letu kama hatutachukua hatua zinazostahili. Niwaombe viongozi wetu wa dini katika maeneo yenu, niwaombe sana kuendelea kuongea na waumini kuhusu jambo hili na ubaya wake.
Kwa maana ya kila dini, hakuna dini inayoruhusu jambo hilo kufanyika. Naomba tuendelee kuwaambia waumini na kuwataka waseme waziwazi na waseme, kwa maana kwenda kuripoti maeneo yanayohusika na kuchukua hatua zinazostahili. Lakini kubwa zaidi, sisi wazazi wa sasa hivi tumekosea wapi? Ni lazima tujitathmini, tumekosea wapi? Mambo haya tulikuwa hatuyaoni, tulikuwa hatuyasikii. Yawezekana yalikuwepo labda kwa kiasi kidogo sana, lakini wale ambao tuna umri wakati tunafahamu kwamba mambo haya yalikuwa hayatokei kwa kiasi hiki, lakini kwa sasa hivi yanafanyika waziwazi. Na kuna mahali ukisoma zile ripoti za uchunguzi zilizofanyika zinaonyesha kabisa, kwa mfano sehemu fulani, sitahitaji jina, kuna sehemu fulani shule ya sekondari na shule ya msingi ziko mahali fulani, lakini karibu na hapo kuna mto. Kwa hiyo mto ule unatumika kama sehemu ya faragha ya wanafunzi kupelekana pale na kwenda kufanyiana masuala hayo niliyoyataja, ulawiti, ubakaji na usagaji. Na eneo hilo wananchi si kwamba hawaoni na si kwamba hawapiti, wanapita eneo hilo na wanaona, lakini kinachoonekana ni kwamba wanaogopa kwamba tukitoa taarifa kukemea jambo hili, vijana hawa wataturudi na watakuja kutufanyia madhara kupitia damu chafu na vikundi vingine vya namna hiyo. Sasa je, tukiendelea kukaa kimya matokeo yake ni nini? Unaendelea kufumbia macho swala la kubakwa wanafunzi kwa wanafunzi, iko siku na wewe utakatisha pale mtu mzima wa kike au wa kiume, na wewe utabakwa. Kamati za usalama zinaendelea kufanyia kazi na sisi tutaendelea kuchukua hatua zote zinazostahili. Lakini kwa kuanzia niagize tu, afisa elimu mkoa yupo hapa, una wale TSD wanaosimamia nidhamu za walimu, una pia udhibiti ubora wa elimu, kasimamie vizuri hizi idara mbili. Kuna baadhi ya maeneo wanaendesha shughuli za utoaji wa elimu hawajawahi kukaguliwa wala hawajulikani, lakini tunaona mabasi yanapita humu mjini, wanafunzi wanasoma kule, lakini watu hawajulikani. Ukaguzi wa shule kwa maana ya udhibiti ubora wapo, wanashindwaje kuona wakati hapa Katavi bado ni padogo? Tunavyoendelea kukua huko baadaye itakuwaje? Lakini kwa maana ya nidhamu za walimu na hasa walioko serikalini, sina uhakika kama TSD wanasimamia walimu wa shule binafsi, kwa sababu kwenye shule zote tumegundua tatizo hili lipo. Kwa hiyo niwatake TSD wafanye uchunguzi wa kina kwa walimu wote waliotajwa kwenye ripoti inayoonyesha kwamba kuna walimu wanajihusisha kimapenzi na wanafunzi. Majina tunayo na tutawapatia kupitia afisa elimu ili waweze kuwafuatilia na kufanya uchunguzi wa kina, na wakibaini kama kweli kuna walimu wanafanya michezo ya mapenzi na wanafunzi, hawatufai mkoa wa Katavi. Tutawakataa na watachukuliwa hatua zinazopaswa kuchukuliwa na kuwaondoa kwenye utumishi wa umma.